Alivyojieleza. Yeye jina yake ni Mansur na ni mkazi wa Mwera hapa. Nafikiri tayari ameshajieleza ni nani. Labda tuende moja kwa moja katika mada. Bwana Mansuri, katika maisha yako ni kitu gani ambacho unakipenda?
Kitu ninachokipenda mimi football.
Kwamba mimi kitu fulani nikikiona au nikikifanya mimi moyo wangu unaburudika.
Mimi bwana, kitu ninachokipenda nikikifanya bwana ni kucheza mpira.
Okay.
Yaani kucheza mpira nikicheza yani najihisi feeling ambayo da nzuri sana.
Okay. Kwa hapa Mwera una timu ya mpira ambayo unacheza?
Nayo.
Inaitwaje timu yako hapa?
Timu yangu inaitwa Mwera Boys.
Mwera Boys. Inapatikana Mwera sehemu gani?
Inapatikana Mwera Meli Sita.
Okay. Okay. Lakini unakaa tofauti na mtaa wa Meli Sita.
Nakaa tofauti na mkaa wa Meli Sita.
Okay. Labda miaka yako ni mingapi sasa hivi?
Miaka yangu kwa sasa hivi ni 16.
Na miaka 16.
Yeah.
Umemaliza form 4. Okay. Ni nani alikushawishi kucheza mpira? Au ni wewe mwenyewe nafsi yako imependa ucheze mpira?
Alinishawishi nicheze mpira. Just mimi nikiangalia kwenye ile mipira ya Ulaya, sema kuna mchezaji fulani nampenda, nikimwangalia da nikajihisi huu mchezo kwa nini na mie nisijiingize, huenda nikapata mafanikio kama aliyopata wenzangu.
Okay.
Nikaona bora nijiingize, na nikaangalia watu wanaocheza mpira katika jamii yangu. Naona ni watu ambao da wanakaa kispecial fulani hivi, nikaona na mimi bora nijiconnect, huenda nikapata chochote kitu.
Okay. Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa inshallah.
Amin inshallah.
Okay. Kila mmoja anapofanya kazi, mfano mfanyabiashara anafanya kazi kwa malengo.
Yeah.
Sawa? Muuza samaki anafanya kazi kwa malengo.
Yeah.
Msomi anafanya kazi ili kuajiriwa. Sasa je, wewe lengo lako la kucheza mpira mwisho wake unategemea kitu gani?
Ndio. Mimi lengo langu la kucheza mpira mwisho wake nategemea kama unasema kila mtu ana mafanikio, muuza samaki ana mafanikio, na mimi hata mimi mchezaji wa mpira nina mafanikio ya kufika mbali. Maana ukitaka kufanikiwa siku zote usiweke ndoto sehemu ya karibu, eka sehemu ya mbali, ili ukifeli mbali unashukia sehemu ambayo ni ndunchu lakini kubwa.
Okay.
Yeah.
Okay, katika familia yenu wenyewe mko wangapi watoto?
Katika familia yetu sisi tuko watano.
Watoto watano.
Watano, yeah.
Okay, wewe wangapi kwa kuzaliwa?
Mimi wa mwisho.
Wa mwisho. Lakini umekuwa superstar kwenye mpira.
Superstar, yeah.
Je, katika familia yenu kuna watu ambao wanapenda mpira kama wewe au kila mmoja na kazi yake?
Yupo mmoja. Mmoja ndo anapenda mpira.
Wa kiume.
Wa kiume.
Okay. Ni nani tena, kaka yako, mdogo wako?
Kakaangu. Maana mimi nilikwambia mwisho.
Wewe ndo wa mwisho.
Yeah, kakaangu. Kakaangu.
Okay. Ni jambo zuri sana. Katika timu za Ulaya ambazo unazipenda sana ni timu gani? Ambayo hii ni timu yangu, kwa sababu kila mmoja anakuwa na timu yake anashabikia katika nchi za Ulaya. Sasa wewe katika nchi za Ulaya timu yako ambayo unashabikia ni timu gani?
Timu yangu mie kusema ukweli mimi Madrid fan.
Madrid.
Yeah.
Yeah.
Ni mtu wa Madrid sana.
Kindakindaki.
Kindakindaki.
Nitajie wachezaji watatu wa Madrid ambao unaokubali.
Nakubali. Wa kwanza Kylian Mbappe. Wa pili Vinicius Junior.
Okay.
Watatu. Watatu Federico Valverde.
Okay. Nafikiri nimepata faida na watazamaji kule wamepata faida. Sasa una lipi la kuwashauri vijana katika uchezaji wa mpira, kwa sababu kuna vijana ambao wako mitaani hawana kazi lakini serikali pia imetia mkono wake kwenye uchezaji wa mpira, watu wanachukuliwa wanatoka kimaisha kwa sababu ya mpira. Una lipi la kuambia vijana ambao wamebetweka katika mtaa, hali ya kuwa fani zipo na wakizitumia watafanikiwa? Una lipi la kuambia vijana kama hao?
Okay. Jamani, mimi nazungumzia kwa vijana wenzangu. Mimi sijapata mafanikio, lakini nacheza mpira, nataka mafanikio.
Okay.
So kama wewe unajiona una kipaji, hata ukiwa huna kipaji, lakini kitu kama mpira au kitu chochote duniani sio lazima uwe na kipaji. Wewe mwenyewe nafsi yako uamue hichi kitu nataka nikifanye, unaanza hard work. Unaanza hard work, unapambana, unapambana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia.
Okay.
Naamini kwenye hicho.
Kwa wasikate tamaa vijana.
Usikate tamaa hata kidogo, Mungu ndo anayetoa.
Okay.
Nachoamini.
Nafikiri vijana mmeelewa, watazamaji, kwamba msikate tamaa.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu washakata tamaa kama mimi kweli nikicheza mpira nitatoka kimaisha. Utatoka. Mimi kuna watu nawajua wameajiriwa, au unasema uongo?
Kweli kweli kabisa.
Wameajiriwa kwa sababu ya mpira. Kwa usikate tamaa.
Ewa.
Kuna watu wameajiriwa majeshi, kuna watu maskari, kuna watu wameajiriwa JKU, si JKT, si nini nini, vikosi kibao kwa sababu ya mpira.
Yeah.
Kwa kijana, fursa zipo. Kama una kipaji sana kikubwa sana, basi kitumie katika uchezaji wako wa mpira, hata kazi nyingine pia utafanikiwa katika maisha.
Yeah. Yeah.
Na swali la mwisho labda nikuulize kijana Mansur.
Yeah.
Umenitajia timu ambayo unashabikia kwa nchi ya Ulaya. Je, hapa Tanzania kuna timu yoyote ambayo unashabikia? Kwa sababu watu wengi sana nimechunguza kwamba hawashabikii timu za kwao, wanashabikia timu za nje.
Yeah.
Sasa kiupande wako, je, wewe katika hapa nchi ya Tanzania kuna timu ambayo unaishabikia kama vile timu ya nje?
Ipo.
Ni timu gani?
Ewa, mimi hapa timu ninaipenda hapa Tanzania, Yanga Africa.
Yanga Africa. Kwa hiyo ni mwana Yanga.
Yanga Africa. Ah, kindakindaki Yanga Africa.
Basi hongera sana kwa kuwa mwana Yanga.
Yeah. Shukran sana.
Watu wengi sana inapocheza mechi kati ya Simba na Yanga, watu wanakuwa wengi sana katika uwanjani. Nafikiri hizi ndio timu mbili ambazo zinapendwa sana katika nchi ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na nafikiri watu wengi sana inapofungwa Yanga au inapofungwa Simba, basi lazima kuna watu watalia. Kwa nini tufungwe?
Ndio.
Je, wewe umeshakutokezea hiyo kufungwa timu yako kwa unalia au kupata machungu?
Machungu mimi nayapata. Machungu nayapata, maana nikiangalia fans wenzangu tuseme ndo ashanifunga hivyo anavyonifanyia, mara uchukuliwe upeleke kwenye vioksi ulishwe tafrani uanze kukupiga, inakuwa inauma.
Inauma.
Sema ndo tunavumilia.
Hatari kweli kweli.
Kweli kweli.
Mimi nafikiri kuna watu ambao mpira umeshaingia katika damu kabisa.
Ewa.
Hata mtu kaambia anywe sumu anakunywa sumu. Kwa sababu juzi nilikuwa niko Dar es Salaam pale, kipindi cha kati pale ilicheza Simba na Yanga.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sawa? Mimi nilipita katika uwanja wa Taifa pale Temeke, sababu uwanja wa Taifa uko Temeke.
Yeah.
Nilipita pale. Lakini watu ambao nawaona pale kuna Simba na Yanga ambao inacheza siku hiyo, inacheza saa 10 ilikuwa. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu saa 2 asubuhi.
Unaona mambo.
Nikasema hii hao watu wa mechi saa 10, tiketi inauzwa saa 2 asubuhi, mtu anapigwa na jua. Sasa kweli hao kuna washabiki kindakindaki. Lakini pia nimeangalia sana, nimechunguza sana katika hii society yetu, kati ya Bongo na Zanzibar, mashabiki wengi wako Bongo.
Ndio.
Sawa? Wengi wako Bongo. Zanzibar mashabiki wapo, lakini ule ushabiki si mkubwa kama Bongo. Labda nafikiri hii inasababishwa na kitu gani?
Ndio. Mimi nafikiri hii inasababishwa na mawakala wa timu. Yaani unaweza ukakuta mawakala wa Zanzibar, yani hizi timu zetu hizi hawazipi nguvu tofauti na Tanzania.
Okay. Hawazipi nguvu.
Tanzania imeendelea kisoka, kwa hiyo matajiri wanawekeza.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia Zanzibar imefifia kwenye matajiri kuja kusapoti vilabu.
Okay, maanake matajiri hawasapoti vilabu, hawasapoti michezo.
Wachache sana.
Ni wachache sana.
Ndio maana unakuta timu zetu mchezaji unacheza, mwisho wa siku unakuja kumkuta tayari. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anapambania afike japo Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Mwanzo ulitoa historia yako kwamba wewe unacheza mpira katika timu yako hapo iko Maili Sita hapo. Sasa wewe unacheza namba ngapi katika mchezo?
Mimi nacheza namba 2.
Beki mtu mzima au? Namba 2.
Gani nacheza namba hizi 2.
Ah, okay.
Nacheza winga, nacheza na side 10 namba 10.
Namba 10.
Winga namba 7 na winga namba na side 10 namba 10.
Kwa unapiga mwingi mzee.
Nashukuru jitihada tu. Yaani unajua jitihada, ukifanya jitihada kweli kweli unabadilika hata kwenye kiuchezaji wako.
Okay.
Mimi nahisi niko vizuri kwangu mimi.
Okay. Okay.
Yeah.
Washoka goalkeeper.
Goalkeeper. Goalkeeper nilishawahi, lakini sio kwenye mashindano.
Okay. Katika mazoezi na katika mechi fulani au?
Katika mazoezi niliwahi kukaa kwenye mechi hizi za friend tukicheza hizi, kuna siku niliwahi kipa. Yeah, nilishawahi kukaa kipa siku moja.
Nafikiri magoli yaliingia kwa wingi hawa.
Uzoefu wa kipa mimi sina. Uzoefu wa kipa sina. Yeah.
Watu wengi sana wanafikiri kwamba mtu akikaa kipa si rahisi kufanikiwa. Hivi ni kweli?
Eh?
Kwamba watu wanafikiri kwamba mtu nikiwa kipa mimi si rahisi kufanikiwa katika maisha. Hii inakuwa inaingia akilini au inakuwaje? Kama mimi nikikaa goalkeeper kuliko mcheza mpira.
Unajua kwa sasa hivi bwana, kuna sehemu, kuna position kwenye mpira ni chache sana kuzipata. Ukiangalia kama goalkeeper hapa, ukiangalia hapa Tanzania sio unaona wanatamba akina Diarra tu ambao ni si nchi yetu. Unaona? Wanatoka makipa from outside, yani wanakuja Tanzania wanatamba. Kutokana vipi? Wa Tanzania bado hatujajiaminisha, Tuko nyuma.
Tuko nyuma.
Yaani unaweza ukawa goalkeeper ukafanya mazoezi. Yaani mimi niko hapo hapo kwenye juhudi. Hard work.
Juhudi.
Hapo hapo, yes. Ukifanya kitu juhudi chochote tu, basi unaweza ukawa mzuri baadaye. Tuseme kama unataka kuwa kipa, utaanza mazoezi serious, utafuata watu wenye uzoefu watakufahamisha. Na imani mimi utakuwa hodari. Kwa sababu hamna aloanza anajua.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.
Wapenzi watazamaji, bila shaka tumepata madini ya kutosha kutoka kwa kijana wetu Mansour. Cha msingi vijana tusikate tamaa, nafasi, fursa ziko nyingi sana. Tuache uvivu, hasa sisi vijana wa Kizanzibari, kwa sababu tukifanya hivyo tutafanikiwa katika maisha yetu. Cha msingi kwa kumalizia, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu hii. Lakini pia share kwa watu wengine video hizi, comment yako chini hapo tunahitaji, ili kwa ajili ya kutupa mood na sisi tuweze kuposti video kila siku. Kuna mengi yanakuja na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.